E bana, mambo mazuri hayataki haraka na mambo ya mazuri bwana hayataki pupa. Ni jambo la process tu na ni jambo la kusubiria, kwa sababu kila kitu kinakwenda na wakati ama kila kitu kinakuja na sababu zake maalum. Tunaweza tukatumia msemo huo kwa sababu bwana, sasa hivi Yanga kwao mambo mazuri yanakuja slowly slowly, yani Yanga wanajipanga kidogo kidogo juu ya mambo ambayo wenyewe wanahitaji kuyafanya kwa sasa hivi. Sasa kuna zengo ama kuna maneno kama sio taarifa ambazo sasa hivi zinatembea ama zinasambaa sana huko mitandaoni kuhusiana na swala la Yanga na kocha Miguel Gamondi bwana, kwa sababu sasa hivi tunatambua kwamba kwa Yanga SC bwana hawana kocha ambaye yule ni muhimu katika timu yao. Basi kocha wao waliokuwa nao sasa hivi tunatambua tu ni kocha ambaye ameshikilia timu tu kwa muda kadhaa, ama baada ya muda au baada ya msimu huu kishaisha, basi kocha yule wataachana naye. Sasa kuna habari zinasambaa sasa hivi kuhusiana na swala la Yanga pamoja na Miguel Gamondi bwana, huenda hawa wawili wakawa wanarejeana ama wakawa wanatafutana tena upya. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi na ni nini ambacho kilitokea? Niko hapa kukujuza ama kukusanua, lakini kabla sijakujuza bwana, kama haujajiunga na familia hii bado, basi jiunga kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa sasa hivi Yanga ina uhaba wa kocha ama ina shida ya upande wa kocha, kwa sababu kocha wao muhimu ama kocha wao ambaye alikuwa wanamtegemea wamemtimua hapo wiki mbili tatu zilizopita baada ya matokeo ambayo wenyewe hayawafagilii. Kwa hiyo sasa hivi Yanga inacheza chini ya kocha ambaye ni kocha wa mpito. Kwa hiyo kiukweli hiki kitu kwa timu kubwa kama Yanga kimekuwa kinawaumiza sana ama kimekuwa kinatia stress vichwani mwao. Kwa hiyo inasemekana sasa hivi bwana, Yanga huenda wakawa washamalizana na kocha wao wa zamani Miguel Gamondi, kwa sababu kocha huyu sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa na vile vile majukumu yake yanajulikana bwana, kama sio kutambulika. Kuna mashindano ya AFCON ambayo yanatarajiwa kuchezwa hapo mbele. Kwa hiyo sasa hivi kocha huyu yupo na timu ya taifa anapambania ama anatafuta vipaji na wachezaji ambao wataweza kutufikisha mbali. Lakini kwa taarifa za chini chini bwana na za umbea, inasemekana kwamba kwa sasa hivi Gamondi na Yanga tayari wana maongezi yao ama mkataba wa awali tayari wameshasainishana. Ina maana msimu huu ukiisha na mashindano ya AFCON bwana yatakapokwisha, basi Gamondi tutamuona bwana akirejea tena Yanga. Na habari hizi bwana ni habari njema ambazo wana Yanga wote ama mashabiki wote wa Yanga ambao wanampenda kocha huyu watafurahia sana, kwa sababu tunatambua kwamba kwa Gamondi ameifundisha Yanga kwa mafanikio makubwa sana, mafanikio ambayo hakuna kocha ambaye alifikisha Yanga hapa ilipo na kama sio yeye. Kwa hiyo sasa hivi bwana, taarifa zimekuwa gumzo mitandaoni hizi sana na zimekuwa zikiongeleka sana kila siku, kwa sababu tunajua watu wanapenda kitu kilichokuwa bora na watu wanapenda kitu kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo kwa hapa walipofikia Yanga sasa hivi bwana, mambo kwao yanakwenda kuwa mazuri ama mambo kwao yanakwenda kuwa super, kwa sababu akishampata huyo kocha kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu uwezo wake unajulikana na tabia yake inajulikana, yeye muda wote anatakaga matokeo mazuri tu. So mambo sasa hivi yako hivyo kwa upande wa Yanga, lakini vile vile engineer na yeye ameahidi kuyafanya makubwa kama hapo mwanzo alipokuwa ameanza, kwa sababu hahitaji tena kuwaona mashabiki zake ama mashabiki wa Yanga wanaumia kama sio kuteswa dhidi ya timu yao, kwa sababu timu ipo kwa ajili ya kushangiliwa na sio kwa ajili ya kuwaliza washabiki zao. Kwa hiyo mambo sasa hivi yamekuwa ya moto sana kwa upande wa Yanga, na vile vile bwana, sasa hivi inasemekana ama inafahamika kwamba kuna baadhi ya wachezaji pale Yanga baada ya msimu huu kuisha wakamwagwa na watu wanaweka chombezo kidogo, wanasema kwa sababu hiyo huenda kweli Gamondi akawa anarudi tena Yanga, kwa sababu inawezekanaje leo hii baadhi ya wachezaji waachwe na Yanga wakati stili tu wanacheza vizuri. Kwa hiyo huenda Gamondi mwenyewe akawa ameweka kimkwazo ama ameweka maneno yake ama malengo yake katika huo mkataba, labda baada ya mimi kuja hapo baadhi ya wachezaji siwahitaji kuwaona. Kwa hiyo huenda leo hii tukiona Gamondi amerejea tena Yanga, kuna baadhi ya wachezaji tusiwaone pale. Ni ngumu kuwataja sasa hivi, lakini inajulikana kama kuna baadhi ya wachezaji pale Yanga ni mizigo na baadhi ya mashabiki pia tayari wameshaanza kuwakataa. So taarifa sasa hivi ziko kama hivyo, na tutarajie ama tuone mambo yaliyokuwa mema sasa hivi yanatokea pale Jangwani. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale ambapo tunapozitoa. See you till next time.